Student who is entering our tertiary institutions fully.
Elsewhere, political differences between opposition and government allied leaders played out during the funeral of Patrick Kiogora in Kathaine in South Imenti, Meru County. PNU leader Peter Munya, Jubilee Deputy Party leader Dr. Fred Matiang'i, and Meru Senator and Senate Deputy Speaker Kathuri Murungi clashed over the performance of the Social Health Authority SHA, the controversial 0.8% tea levy, and the country's political direction. Matiang'i criticized the government's handling of healthcare, arguing that the former Linda Mama program had been replaced by a system that was not adequately serving Kenyans.
Ibada ya kumsitiri ndugu yetu rafiki.
Directors wa majani wamekuwa wakiwaambia hii maneno. Na akiambiwa ondoa hii tea levy hataki kusikia, ndio importer wanunue majani yetu. Next year hakuna kitu ya kucover na kulipa hiyo loan yenye watalipa ndio walipe. Bonus itashuka, tutakuwa na ile story mnasikia Mishimikuru. Bonus 15 shillings. Endelea. Hatuendi vizuri. Lakini anataka kuwalipa na loan sahi kwa sababu hakuna bonus itasomwa before the election.
Tumeongea mambo ya cha, ya SHA, sijui inaitwa SHA. Shishoshu. The only place where we see as if it is working is on TV when they are discussing it. Sasa nyinyi mko hapa, inafanya kazi kweli? Where? Watatu. Ilikuwa iwe universal health coverage isaidie kila, si ndio? And we're not saying it's not possible to have something with the challenge iko, but ya sasa ile ilikuwako ilikuwa na mashinda, tukaambiwa is being fixed. Sasa tunafikisiwa inaenda hata zaidi, basi inaharibika zaidi kweli.
NHIF ilikuwa ina cover only 6 million, but now it is covering 32 million Kenyans. Those are the members who have registered. Wale wameregister nasema ni 32, but kuna issues. I agree with you. Na lazima irekebishwe.
Kweli tulikuwa kwa serikali, kulikuwa na Linda Mama ambayo mumemaliza. Wamama hapati matibabu. We sorted out the education system ambao mumemaliza. There was no madness like you see here.
Moving on, Head of Public Service Felix Koskei has urged ministries and